Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro na msimamizi wa kituo cha Hija cha Kishomberwa cha Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi, mojawapo wa mashahidi wa Uganda, Jimbo Katoliki la Bukoba. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wazo letu la leo, unapowaza juu ya Mungu, mawazo yake si mawazo yetu. Ndugu msikilizaji, somo linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 7 hadi wa 8. Bwana akamwambia Musa, aya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Ndugu msikilizaji, unapowaza juu ya Mungu, mawazo yake si mawazo yetu. Kuna mtu aliyeonesha kutotabirika kwa Mungu katika maneno haya. Nilimwomba Mungu anipe nguvu ili nifaulu, alinifanya dhaifu ili nijifunze kwa unyenyekevu kutii. Nilimwomba kuwa na afya ili niweze kufanya mambo makubwa, nilipewa ugonjwa ili niweze kufanya mambo mazuri. Niliomba utajiri ili niweze kupata furaha, nilipewa umaskini ili niwe na hekima. Niliomba mamlaka ili watu wanisifie, nilifanywa dhaifu ili nimuhitaji Mungu. Niliomba vitu vyote ili niyafurahie maisha, nilipewa maisha ili nifurahie vitu vyote. Sikupata nilichokiomba, lakini nilipata kila kitu nilichotamani. Sala zangu zisizosemwa zilijibiwa. Ni mmoja wa watu waliobarikiwa. Maneno hayo yanaonyesha kuwa mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Wayahudi wakati wa Musa hawakuwa wanyenyekevu kiasi cha kumwelewa Mungu wa mafumbo na Mungu wa vitendawili, Mungu wa surprise. Hivyo walijitengenezea ndama. Walitaka kumfuga Mungu kwa sura inayoonekana. Wayahudi wa nyakati za Yesu walikuwa hivyo hivyo. Hawakuweza kufikiria Mungu kuwa pamoja nasi kwa kuzaliwa na mtu anayemjua kutoka Nazareti wanayoifahamu. Bwana Yesu aliorodhesha mambo yanayomshuhudia: maandiko matakatifu, Yohane Mbatizaji, Mungu mwenyewe na kazi za Mungu alizozifanya. Wayahudi walitaka Mungu aje kwa njia wanayotaka, na namna hiyo ni kumlazimisha Mungu aingie kwenye mchoro wetu, ni kujaribu kumiliki Mungu. Mungu ni muumba, si kiumbe. Kumtafuta Mungu ni kubadili maisha na kufuata njia yake ambayo mara nyingi ni tofauti na njia zetu. Ndugu msikilizaji, ni kwa namna gani Mungu atabiriki? Ni ndama zipi watu wanajitengenezea? Hadithi juu ya Sara na majibu ya Sara inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mwenyezi Mungu, ni wewe tu utusaidie tusichonge ndama za mali, heshima, uzuri, ujana, utukufu na mamlaka na kuziabudu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa unapowaza juu ya Mungu, mawazo yake si mawazo yetu. Unaweza kujipatia vitabu vyangu Matatizo si Tatizo ni Daraja, Andika Jina Lako Vizuri, Mafanikio Yote Yana Sababu, Lisilowezekana Linawezekana, katika maduka ya vitabu yafuatavyo. Katika maduka ya vitabu yafuatayo: Duka la Ujirani Mwema Bukoba, duka la vitabu Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Msimbazi Center, Daughters of St. Paul Bookshop Dar es Salaam, Catholic Bookshop Moshi. Unaweza kupakua application ya Radio Mbiu kupitia Play Store na App Store na kufurahia matangazo yote popote ulipo. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.